Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwa jioni yangu na Salmin Kasim, tupige na story namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika pambano lake la tarehe 5 mwezi wa 10 pale Magomeni Usalama. Amezungumza mengi katika pambano iliyopita. Moja kiu yake alitangaza vita hadharani, yani alitoa mapanga hadharani, hajaogopa serikali, hajaogopa nini, akamtangaza na kutaka wewe mwamba kutokea pale Mbezi. Unataka kumjua ni nani? Tapiga na story atatueleza. Bado dhamira yake na kiu yake ipo kwa Tony Rashid Ikumbile, by the way AK47. Twa Kasim atazungumza, lakini kubwa zaidi KO, knockout ya mama. Hiyo ndio taswira nzima ya pambano. Baada ya the one akishapatikana mmoja, sasa huyo mmoja anaenda kuipiga knockout ya mama. Mama si mwingine ni mama yetu Daktari Mtanzania namba 1 Samia Hassan Suluhu. Tuko vizuri Kasim?
Ya, niko vizuri kama kawaida.
Kama kaa. Mbona kinyonge au mazoezi yanachosha mwili?
Ya, hamna, si unajua tena tupo kambini, kwa hiyo kambini lazima ufanye mazoezi. Kwa si muda wote mazoezi tunafanya mazoezi na tunazingatia. Ya.
Kitu gani unachokipenda sana mazoezini?
Kitu ninachokipenda mazoezini kumsikiliza sana kocha. Yaani kocha napenda sana kumsikiliza, kwa hiyo najua kocha ndo ufunguo wangu mimi. Yaani kocha mimi ndo ufunguo wangu, yani wa kila kitu. Kwa hiyo kama siwezi kumsikiliza kocha, siwezi kufikia malengo yangu au siwezi kufika sehemu ambayo mimi nahitaji. Yeah.
Tulishinda katika pambano la The One, tunaelekea katika knockout ya mama. Kwanza kipi kimeongezeka baada ya ushindi katika pambano la The One? Kwa sababu niliona kwenye renki pale kama tulisogea fulani hivi, tulipata kama kinusu nyota fulani hivi.
Yeah, ila mi yani kwanza nitangulize kumshukuru Mungu. Mungu kanisaidia mpaka nimefikia hapa, na kamati yangu ya Mafia Promotion inabidi sana niishukuru. Ndio nimepanda, lakini katika mahesabu yangu nilipanda nilijua nitapata hata moja pale. Yeah, so nusu moja. Kwa hiyo pambano lilikuwa linaanzia nyota mbili.
Okay.
Kwa hiyo yeye moja, mimi moja. Lakini pambano imekuja kuwa kwenye box ile kwa nimepata nusu nyota. Yeah, ila sio mbaya sana kwa maana haikuwa malengo yangu, ila sio mbaya sana kwa bado tunakuja pole pole.
Lakini haikuwa malengo yako.
Yani bado tunakuja pole pole, kwa lazima
Wakae huko juu, wakae wajue kabisa.
bado na yani wakitoa mguu mimi nipo. Wakitoa mguu mimi nipo. Kwa lazima tufikie malengo yetu na gym lazima ifike mbali kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Nieleze namna ambavyo Abedi Zuga alikupigia au alikutafuta baada ya pambano lako, kwa sababu umeenda kuweka ile ahadi ambayo uliahidi kwamba utamfuta machozi Abedi, lakini pia utaenda kuisafisha bendera ya Tanzania. Of course ulifanya hivyo. Namna Abedi alikutafuta, na kama alikutafuta nini alikwambia?
Bro hajanitafuta kwa maana yani sijaongea naye chochote, sijasema naye chochote, lakini kwenye magrupu nahisi yani anashukuru sana, afu nahisi pia kanaongelea kwa maana mimi so mtu sana mitandao. So mtu sana mitandao. Ya.
Lakini kwa hiyo unakuwa unapata tu habari, bwana brother akasema.
Habari napata. Habari napata, salamu nasipata, kwa tuko pamoja bro. Ya.
Salmini, kuelekea pambano la knockout ya mama, kwanza nieleze namna ambavyo ulivyosikia knockout ya mama, kipi kilikuwa kwenye akili yako?
Kwa maana knockout ya mama, yaani ukisema mama, yani sana sana mama mzazi, kwa hiyo knockout ya mama, alafu kiangani mama yangu wa taifa. Umeona? Kwa hiyo heshima lazima irudi pale pale nyumbani. Kwa hiyo knockout ya mama lazima tusimwibishe mama yetu. Lazima tukaze mama pia aone kweli knockout, mtu kalala akachukua na ambulance kapelekwa wapi? Hospitali. Yani lazima.
Mnateni kuua
Yani mmechelewa kidogo tu, lakini mazoezi hapa wenyewe ungeona. Yani tuna train kuua sasa hivi. Mazoezi ni zamu. Yani mazoezi ni zamu, yani vitu hivyo ndio watu ambao sana wanazingatia. Na hivyo vitu ambavyo sana watu wengine hawazingatii, lakini mazoezi ni zamu na kumsikiliza kocha ni nidhamu pia mojawapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, timu yetu tumefanikisha hilo jambo. Mpaka leo hii kocha Tipo Tuko naye ni kama mzazi wetu, na hiyo ilikuwa ndoto yangu sana pia kuja kufundishwa na kocha Tipo sana, na imetimia. Na hakika pia kuna mengi ambayo yanakuja ambayo mimi kila siku nikiamka nikiomba na imani kwa uwezo wa Mungu atatimia inshallah. Yeah.
Vipi jamaa alitaka rematch baada ya ile pambano ama akaona yeye taratibu palipotosha hapa panatosha?
Hakutaka rematch.
Kakimbia kwa moto sio mchezo.
Yani hakutaka rematch. Kwa maana angetaka rematch ningeangalia kama na faida ningecheza naye. Kwa hiyo mimi sasa hivi sichezi tu, tunacheza na faida. Ukiwa na faida sasa tutaingia mezani kwenye kamati yangu ya Mafia Promotion wataongea.
Yeye sasa hivi ucheze kwamba tunaonesha nani mbabe, wewe utaki bwana wewe nani mbabe?
Mechi za mkali nane sasa hivi zishapitwa na wakati, inabidi watu yani za mkali nane zishapitwa na wakati.
Mechi za bwana mkali nani?
Wakitaka dabi sawa,
Kipigo.
kipigwe. Yani kweli dabi sawa, tuone dabi. Lakini hizi mechi za mkali nane
Sio ile kwamba wewe unamweza huyu, wewe unamweza kama vipi kipigwe.
shapitwa na wakati, tushachaga. Shapitwa na wakati, kwa maana inabidi tuangalie mafanikio, tusiangalie huyu mbabe huyu mbabe, hatutaki mambo hayo. Kwa hiyo inabidi tupande, yani tuzidi kupanda juu. Kwa hiyo si pia hapo mbele inabidi tuje kuitwa baba, tuje kuitwa kocha. Hizo pia ndoto hizo. Yeah.
Baada ya pambano lako kushinda kwenye ulingo pale pale ukatangaza vita tu. Kwa bana mimi nakutaka wewe AK47 Tony Rashid. Nini kilikusukuma kusema sasa nakutaka Tony Rashid? Au unataka ukamtetee Oscar Richard baada ya kupigwa? Au ukaitetee Knuckles?
Na kozi au naweza nikasema timu Mfaume ni ndugu yetu. Yani kwa maana kwenye game pale uliona Ibrahim Mafia alipanda kipindi anacheza Tony nani Oscar Richard na Tony Rashid. Ibrahim Mafia alipanda akampa nani?
Oh.
Kweli bwana kaka kaza. Yeah. Kwa hiyo lazima kwanza heshima irudi.
Wewe ikakuuma.
Mimi ni uma kwa ya laiti ingekuwa nipo kwenye game pale pale ningelia, lakini ilikuwa sipo.
Oscar kupigwa.
Kwa hiyo ile game nilikuwa naiangalia, nimekaa naiangalia vizuri.
Unaona kaonewa au maji marefu. AK47 kaikuta.
Kwa maana muona bwana mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi kutokea draw ni nadra sana. Kwa hiyo ngumi yani kuna mambo haya mawili, kupigwa au ushindi. Kwa hiyo tunaweza tukasema bro kweli walipigana mpaka mshindi akapatikana, ni uamuzi wa majaji, au sio? Lakini mimi kuwa natamani pia nije kucheza na Tony Rashid, imradi tuone AK47 au Mizinga. Yeah. Tuone nani hapa mkali.
Wewe unamtaka Tony kwa ajili ya kulipa kosa kumtetea Ibra and kumtetea Oscar, ama wewe unamtaka kama sehemu ya njia yako kufika kwenye malengo yako?
Yote hao.
Yaani yote.
Yote hao. Kwa maana zamani nilikuwa ni shabiki yake Tony Rashid.
Alafu nyewe hizo staili za zamani alikuwa shabiki yake ndo kapigwa juzi kaka pale. Kaka unajua kapigwa hivyo hivyo. Juma Choke, oh, mimi nilikuwa mimi nacheza na mshabikia kaka. Alivyomkuta kwenye lingi kamkanda kaka watu pale mpaka mwisho wa siku. Na wewe leo unatuambia hivyo hivyo. Au ndo gia yenu ya kutaka kuwapiga watu?
Yeah.
Mnakuja na gia yenu kwamba mimi zamani nilikuwa nakufuatilia wewe.
Hamna, kwa maana hiyo sijui ya Juma Choki sijui sikuisikia.
Juma Choke anasema kila siku, Nasibu bwana, mimi nilikuwa nacheza, nilikuwa natamani kuwa kama Nasibu na kushabikia.
Ndio. Lakini mi nani Tony Rashid game yake aliyocheza na Bungani alivyopigwa, huwezi kuamini, mimi nililia bro. Nililia ile.
Kuna brother anatokeaje?
Kuna bro raundi ya mwisho hii anapotezaje yani.
Bwana kashaliongoza.
Yani hata kwa yani siku hiyo kwanza nikaona da au Mungu ulimkosea yani. Kwa hiyo yani kwa hiyo bro akicheza lazima yani mkuu bwana mpe cheo, lakini tukikutana pale juu inabidi tufanye kazi. Kwa maana hii sio uone wala ni kazi. Kwa hiyo mimi ndo sina kazi nyingine zaidi hii, Lazima tuoneshe kazi.
Kocha msoma kwa sababu si ulikuwa unamshabikia. Kocha jua ubora wake, bwana huyu akipiga jebu yeye atembei, anasimama pale pale.
Ngumi zinabadilika. Kama yeye kajiandaa lazima yani kiufupi ngumi zinabadilika. Kwa hiyo unaweza kumuona leo mtu yuko hivi leo, kesho kamkuta kabadilika anacheza mchezo mwingine tofauti na jinsi ulivyomwangalia. Kwa hiyo iko hivyo.
Lakini mabondia wako wengi sasa. Salmini, yani wengi wako wengi, lakini wewe pale pale hadharani umetangaza nakutaka wewe.
Hamna. Kwa hiyo kutangaza ndio nilikuwa natamani kucheza naye Tony.
Ukamwambia nakutaka wewe na huyo bwana wako.
Tony mimi natamani sana kucheza naye. Na mimi kutangaza vile sio kama kwa ubaya, ndio maana nikatangaza tuje kufanya kazi. Kwa hiyo kazi lazima tuje kufanya kazi.
Salamu zikamfikia kaka Mama.
Zimefika salamu.
Salamu na kweli zimefika.
Na hilo namshukuru Mungu salamu zimefika. Lakini bado hatujaona kuwa kweli salamu zimemfikia, kwa hiyo inabidi ajibu.
Sasa nao si wanakaa discuss
Kwa lazima ajibu.
kwamba huyu mtoto kaona nini mpaka anataka vita na AK47. Au hiyo mizinga ilikuwepo Mafia inamtisha, inampa jeuri.
Mizinga ipo, sio mchezo tena. Yaani Mungu mimi kanijalia sio mtu wa kujisifu, sio mtu wa kujigamba. Ni mtu ambaye naonesha sana vitendo.
Kampiga KO Tony Rashid.
Vyovyote anavyokuja. Yaani vyovyote mimi nitampokea. Akija tucheze ngumi, tutacheza ngumi. Akija kwa ajili ya kunipiga KO itamrudia yeye. Hivyo yani.
Lakini Tony yeye hayuko peke yake kwenye timu yake sasa.
Sawa.
Anakuwa yuko yeye, yuko Mwakinyo, yuko kocha Moma.
Sawa.
Hiyo timu Tony hao. Na nafikiri hata akicheza Tony unawaona hiyo timu ipo.
Mimi yani siku zote nasemaga ile timu ya chini inabaki pale chini, sio pale juu. Pale juu inabaki mimi na yeye. Kwa lazima tuoneshe mchezo, sijui kocha Moma, Champezi, wote wako chini. Wanabaki kuwa kutoa ushauri. Na mimi pia na timu yangu, kumbuka hilo. Kwa hiyo kama akija na timu yake, mimi pia na timu yangu, inabidi tuoneshe mchezo.
Uogopi kwamba amekuzidi vitu vingi, experience amecheza mapambano.
Nizidi. Na watu wengi waliongea kuhusu mimi naweza nikapoteza hii game. Lakini Mungu kajalia, nidhamu ilionyesha mazoezini, tumeshinda game hii. Kwa hiyo naweza pia mchezo ukabadilika. Unajua bwana, mchezo pia unakuaga kama mpira tu. Kipindi hichi umeongoza, kipindi hichi. Kwa hiyo mimi bwana, nao knockout ya mama lazima niifanyie kazi. Knockout ya mama, na mama kweli inabidi salamu imfikie kuwa sisi Mafia Promotion tupo hapa kwa ajili yake. Knockout ya mama lazima mama ainuke juu. Ya, yani mama ni mama, anasemaga mama ni mama. Kwa mama Mafia Promotion lazima tuhakikishe knockout ya mama inabaki. Yani ile mikanda yote ambayo ndugu zangu wanachezea lazima ibaki hapa. Ya.
Wa mpinzani wako umepata tetesi za kumjua ama bado?
Bado. Ya. Lakini nimejiandaa kwa, yani nimejiandaa kwa yoyote ambao anakuja kucheza na mimi.
Yoyote tu aje.
Yani yoyote ambaye anakuja kucheza na mimi nimejiandaa kwa hilo.
Lakini ugomvi wetu na Tony uko pale pale. Au uishi mpaka uishi.
Sasa yeye akitaka kucheza na mimi inabidi atangaze. Yeye akitaka kucheza na mimi inabidi atangaze. Bwana namtaka.
Sababu ushamtangazia.
Kwa hiyo nishamtangazia, alafu
Ubaya ubwela.
wanasemaga hivyo, au sio?
Ubaya ubwela. Yaani Tony ubaya ubwela. Na wewe Tony kwa nini ujibu ubaya ubwela? Tuone burudani au umemwonea Oscar Richard? Hata kwa kama Oscar Richard kiasi.
Hamna championi pia Oscar. Kacheza na Isabelo, Isabelo sio bondia mdogo, bondia mkubwa.
Na Msabelo alimpiga Tony.
Hiyo game sijaiangalia. Yeah. Hiyo game sijaangalia, lakini nasikia tu kwa Isabelo alimpiga nani? Tony. Kwa inabidi mimi basi nianze na hivi, lakini Tony bwana inabidi tuje kufanya kazi. Mimi shabiki yake, lakini inabidi tukutane tufanye kazi.
Hiyo shabiki yake mnakaa kama kupunguza makali vile brother, ile akiingia kwenye lingi anaona kumbe ushabiki yangu bwana, kumbe ndo mna style zenu mnawapiga watu.
Hamna. Narudia tena kwa mimi ni shabiki yake.
Lakini tupo kwa ajili ya kazi, tunafanya kazi.
Unataka nafasi yake.
Nafasi yani sijui ni
Yes, nafasi yes, kakaa pale kwa unatakiwa umpige ili atoke ukae wewe, maana unataka nafasi yake afu unasema mashabiki yake wakati unaitaka hiyo nafasi.
kwa maana ukisema nafasi yani Tony nahisi anipate kinyota sijui kinini, yani tuseme ndani yani Tanzania ni bondia kama watano hivi sikosei.
Ndio, nilikuwa na chat sijui nani. Juzi nilikuwa napitia pitia pale kuangalia rekodi za bondia, nikakuona upo kwenye top 5 pale.
Kwa tukimwangalia yeye yupo nafasi ya ngapi, afu mimi niangalie nipo nafasi ya ngapi, nimemzidi pakubwa. Kwa hiyo mimi nataka nicheze na yeye kama kuonesha ladha ya mchezo. Kwa hiyo nina imani nikikutana naye tutaonesha mchezo mzuri, watu wataenjoy.
Watu wataenjoy.
Yaani mtu hatajutia kutoa kiingilio chake, hata akiambiwa bwana mzunguko 100,000, mtu anatoa kwa anajua hapa lazima nikaangalie biriani.
Mtu anatoa
Umeona eh?
ngumi biriani.
Ngumi biriani, yani hapa kuna nyama, kiazi, yai, yani vitu vingi vingi vile, vyafu vyote viko hapo. Kwa hivyo yani.
Zungumza na mashabiki zako kuelekea katika knockout ya mama.
Mashabiki zangu niwaombe kuwa kijana wenu Salmin Kasim Mizinga nimejiandaa kwa, yani vya kutosha, na bado tena naendelea kujiandaa chini ya kamati yangu ya Mafia Promotion, na nawaahidi kuonesha mchezo mzuri, na nawaahidi pia knockout ya mama lazima ionekane, iwe au isiwe, lazima mchezo uonekane mzuri, lazima watu wapigane, lazima pasi zile kama Ronaldo yani unajua bwana ngumi footwork, kwa lazima unyumbulifu uonekane. Kwa nawaahidi na pia nawaomba mjitokeze kwa wingi sana Magomeni sokoni, tutakuwa pale. Tunawaomba sana muje kwa wingi ya.
Ni Salmini Kasim, bondia kutokea Mafia, tumepiga na story, amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi kuelekea katika pambano lake la knockout ya mama, amezungumza vitu vingi sana vilivyokuwa vizuri, vichukue, nenda navyo, ukihisi vimekukera vibaya, mwachie mwenyewe Salmini, atajua wapi atavipeleka. Salamu zimeshafika. Unasemaje?
Na pia bila kusahau katika hiyo knockout ya mama, yani ilikuwa naomba sana siku hiyo basi hata mama aje, mbona uwanjani anaenda? Yani kwa naomba sana mama utokee pale, kuna siti yako yani. Yani siti yako lazima iwepo. Kwa hiyo tushaongea na meneja Tozi, lazima kuweke siti yako na Bro Atibu, yani siti yako ipo pale. Kwa mama aje kuangalia burudani, yani tunakuomba kwa hilo.
Mama aje kuangalia burudani. Sio kila siku mama anaenda Benjamin Mkapa.
Tunakuomba, inabidi uje pale, tunakuomba mama, tuko chini ya miguu yako. Ya, hilo tu.